Je, una gari, bajaji, pikipiki au sola? Basi usiwaze tena kuhusu betri. Mkombozi wako ni Chui Betri, the power leader.
Na mbele yenu niko pamoja na kamanda wa TAKUKURU wa mkoa wa Songwe pamoja na kamanda mkuu wa polisi wa mkoa wa Songwe. Taarifa hii ni fupi tu, lakini ni taarifa inayohusiana na utaratibu mzima wa mbolea ambazo zimeletwa mkoani hapa. Awali ya yote, nipende sana kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwajali wananchi wa mkoa wetu wa Songwe na wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Rais amefanya mengi mkoani hapa pamoja na kuwajali wakulima kwa kuleta mbolea ambayo ina ruzuku kwa sababu ya kuwawezesha wakulima wetu waweze kuweza kupata mbolea na kuweza kujihusisha kikamilifu kwenye shughuli zao za kilimo. Kama inavyofahamika, shughuli kuu ya uchumi wananchi wengi wa mkoa wa Songwe wanajihusisha na kilimo. Kwa hiyo swala la mbolea kwa mkoani kwetu ni swala nyeti. Kwa hiyo tunampongeza na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuweza kuletea mbolea na kuweka ruzuku kwenye mbolea ili kusudi wakulima waweze kumudu kuweza kununua mbolea na shughuli zao za kilimo ziweze kwenda barabara. Lakini pamoja na shukrani na pongezi kwa Mheshimiwa Rais, tunapenda pia kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe na timu yake pamoja na Katibu Mkuu Mweli. Wamefanya kazi kubwa katika kuhakikisha wanaiongoza wizara kwa mipango mikakati ambayo imeonyesha maendeleo mazuri sana kwenye kilimo cha nchi yetu. Tunampongeza sana Mheshimiwa Waziri. Ameanzisha mfumo ambao unasaidia sana katika kugawa mbolea nchi nzima, na mfumo huu umekuwa umeleta tija sana kwa wakulima wa Songwe, lakini pia na Tanzania nzima kwa ujumla. Lakini pamoja na tija ya mfumo huu, mkoa wetu wa Songwe tulikaa tukaona kulikuwa kuna utaratibu ambao ulikuwa sio mzuri wa watu ambao wasiokuwa na nia njema na maendeleo ya nchi yetu kwa upande wa kilimo mkoani kwetu hapa, kuweza kuchukua mbolea kwa njia zisizokuwa sahihi na kuipeleka wanakujua wao mbolea ambayo imeletwa ikiwa imelenga kuwapa wakulima wetu ili kusudi waweze kufanya shughuli zao za kilimo. Sasa mkoa tuliunda timu, tukaunda operation tukishirikiana na wizara, kwa maana tulipata wataalamu wa kutoka kwenye mamlaka ya mbolea Tanzania. Wataalamu hawa waliweza kuungana na timu yetu ambayo tumeiunda mkoani hapa na kamati ya usalama ya mkoa katika kuangalia mustakabali mzima wa taratibu nzima za mbolea, kwa sababu kumekuwa na historia huku nyuma, mbolea zinaletwa nyingi lakini zinakuwa zinapotea na hatujui zinapotelea wapi. Wakulima wanakuwa wanalalamika kwamba hawapati mbolea za kutosha. Kwa hiyo tuliamua kufanya operation, na operation hiyo ambayo imehusisha vijana wa kutoka ofisi ya TAKUKURU mkoa, lakini pia imehusisha vijana wa kutoka jeshi letu la polisi la mkoa, lakini pia tumehusisha na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, na tumeweza kufanya kazi nzuri. Ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, kamati yetu hii imeweza kugundua kuna mifuko ya mbolea 74,653 ambayo haikuingia kwenye utaratibu ambao wa kwenda kuwalenga wakulima ambao walipaswa kuipata hiyo mbolea. Kamati hii imeweza kufanya uchunguzi na uchunguzi huu wameingia kwenye mifumo na wakagundua mbinu ambazo zilikuwa zinatumika. Na hapa nipende kusema tu kwamba tayari kuna baadhi ya watu wamewekwa wako chini ya ulinzi wa polisi, watuhumiwa hawa wa wizi huu wa mbolea, mimi naita wizi huu wa mbolea. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimeweza kuwaweka chini ya ulinzi watu 9, wakiwemo wafanya biashara na wafanya biashara pia wakubwa, lakini wakiwemo pia na watu wengine ambao ndio walikuwa wakakati, ambao walikuwa katikati ya wafanya biashara na hawa vijana wetu wa kampuni ya Voda. Na tutaiomba pia kampuni ya Voda iweze kutoa ushirikiano, kwa sababu bado uchunguzi unaendelea, Tunataka tupate kujua ni watu gani ambao waliwaandikisha hawa watu ambao walichukua mbolea hewa, kwa sababu hivi ni vitendo vya kihalifu ambavyo vilivyofanywa. Kwa hiyo hao wamekamatwa, hao watu 9, operation imefanyika kwenye eneo la Mlowo na wako chini ya ulinzi na watafikishwa mahakamani siku yoyote kuanzia kesho. Taratibu za maandalizi ya mashtaka ziko katika hatua za mwisho. Na kwa bahati mbaya sana ni watu waliweza kuingia kwenye mfumo huu, na waliweza kuingia kwenye mfumo huu kwa kushirikiana na watu. Kampuni ilikuwa inasajili wakulima kwenye mfumo, watumishi wa kampuni ya Voda, kwa sababu itafahamika kwamba ndugu wanahabari kwamba mamlaka ya mbolea iliingia mkataba na kampuni ya Voda katika kuhakikisha kampuni ya Voda ndio inasaidia kuwasajili wakulima kwenye mfumo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vijana kutoka kwenye kampuni ya Voda ambao wamekuwa sio waaminifu, wamekuwa wakisajili watu hewa. Tunawapongeza sana wenye viti wa vijiji walioko huko vijijini kwetu. Wenyewe tumekwenda kukagua kwenye madaftari yao, wenyewe madaftari yao wameorodhesha wakulima haswa ambao wapo na idadi ya ukubwa wa mashamba yao. Lakini kwenye mfumo kumekuwa kuna watu ambao wameingia kwenye mfumo wakishirikiana na hawa vijana wa Vodacom na kuweza kuandika mashamba hewa. Kwa hiyo wanaandikwa watu, mtu anaandikwa ana ekari 12,000, ana ekari 5,000, ana ekari elfu ngapi, na huyu mtu ukienda kwenye kijiji kumkagua kwenye kijiji, huyu mtu hayupo kwenye kijiji na wala hamiliki shamba lolote. Kwa hiyo mbolea hizi zimekuwa zikitoka. Kwa hiyo timu hii imefanya kazi nzuri na tayari inaendelea na uchunguzi. Zoezi hili ni la mwaka mzima, halitasimama, na watuhumiwa wote pamoja na hao ambao wako chini ya ulinzi watafikishwa kwenye vyombo vya sheria ili sheria ipate mkondo wake. Ninawasihi sana wananchi wote wa mkoa wa Songwe kwamba mbolea hizi zimekuja kwa sababu ya wakulima na zinapaswa ziende moja kwa moja kwa wakulima. Watu wote ambao wana mtu yoyote anaingia kwa njia ya udanganyifu, kwa ubadhirifu wa mbolea hii, vyombo vya sheria vitamkamata, vyombo vya dola, na tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria. Na ningependa Watanzania wasijihusishe kabisa na tabia hii, kwa sababu tabia hii inakinzana na malengo makubwa ya wizara yetu ya kilimo na malengo makubwa ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye anapenda wakulima wa nchi wakiwemo wakulima wa Songwe waweze kuzalisha kwa wingi na nchi yetu iweze kujitosheleza kwa chakula na tuweze kupata chakula pamoja na bidhaa za kilimo tuweze kusafirisha nchi za nje. Ila pamoja na hayo, naomba niwasihi wananchi kwamba mbolea inaendelea kuuzwa na hatujazuia kuuzwa kwa mbolea. Kasoro vyombo vya dola vinakwenda kufuatilia watu wote ambao watakuwa na mbolea ambao wameipata kwa njia isiyo halali. Watu hao ni lazima wakahojiwe na vyombo vya dola na watawekwa chini ya ulinzi wa polisi na hatimaye kufikishwa mahakamani. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi na mashaka wakulima wa mkoani kwetu hapa Songwe kwamba mbolea zipo na maduka ya mbolea yanaendelea kuuza mbolea, na niwatoe mashaka na wasiwasi kwamba mbolea haitapatikana. Na kimsingi tu kamati yetu hii, timu yetu tuliyounda, pamoja na kugundua hizi mbolea mifuko 74,653 kwamba ni mbolea hewa zimepatikana kwa njia ya udanganyifu, lakini bado kuna mifuko 1539 ambazo wamezigundua ziko kwenye magodown na zenyewe zimepatikana kwa njia isiyokuwa halali. Niseme tu mbolea hizi ambazo zinapatikana kwa njia isiyokuwa halali ndizo mbolea ambazo zinakuwa haziwafikii wakulima, ndizo mbolea ambazo watu hawa wanazichukua wanazipeleka wanakujua wao. Kwa hiyo mimi niwatoe tena wasiwasi wananchi wote na wakulima wa mkoa wa Songwe kwamba mbolea ipo ya kutosha na waendelee kufuatilia kutapata mbolea madukani na watauziwa mbolea waendelee kwenye na shughuli zao za kilimo. Niseme tu lakini pia narudia na mpongeza Mheshimiwa Waziri na wizara kwa kuunda mfumo, lakini mfumo huu tunatakiwa pia tuangalie kwa sababu na mapungufu kidogo haya ya watu binafsi au watu mtu yeyote anaweza akaingia na kuingiza majina yake tofauti na majina ambayo yanayopaswa kuingia kwenye mfumo.
Je, umekuwa ukijiuliza rangi gani inafaa kwa ujenzi wa nyumba yako? Usijali, ni Royal Max, rangi iliyotengenezwa maalum kwa ajili ya maeneo yenye joto na baridi. Wasiliana nasi leo. Royal Max, Hii ndiyo yenyewe.